Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Naona bwana Juma Lokole bwana amejitokeza kwa H Baba bwana.
Mm.
Baada ya H Baba kuonekana rasmi yeye kamia WCB.
Sawa.
Kamia WCB Wasafi. Wewe jana ulikuwa unabisha.
Mm.
Unasema eti oh, hatujajua bado kama kweli amehamia au nini nini. Bado unabisha.
Sasa hivi kwa ile nani na inaonekana ameshakutana na Mondi kwa sababu kuna video anasema kwamba nitumie zile picha ambazo tuko na Diamond, nataka niposti sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa maana yake mchakato umeanza zamani. Kwa hiyo mshikaji ameshanunulika.
Alikuwa anamwomba nani?
Kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa anafanya interview, akawa amempigia akamwambia H Baba tumemuona si nini.
Okay.
Akasema kwamba bana H Baba bana asi yuko fresh ameshaingia ameshaelewa chama. Ikabidi apigie H Baba, akapiga simu akaanza H Baba ni aje mwanangu fresh ni uko mwanangu hapa uko naandisha habari nini? Akasema mwanangu mimi nilikuwa nimelogwa huko niko nimelogwa. Kama nilikuwa nimelogwa uchawi. Akasema kwamba kwa vipi na kwaje? Akasema kwamba nitumie zile picha za niko na Mondi. Alafu ni post sasa hivi. Akamwambia fresh na kutumia sasa hivi muda sio mrefu. Kwa watu akasema kwamba hey, kwa inaonekana kabisa watu kuna kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Alikuwa anapigwa chuji.
Watu wameshakuwa mwanafamilia sasa hivi wa WCB.
Sasa bwana Juma Lokole amejitokeza hapa kwa H Baba baada ya H Baba bwana kuwa ameposti video ambayo nakuja video ya Zuchu, alafu nakuja na kusema kwamba Februari tarehe 14 mwaka 2022 Mlimani City Hall, Mahaba Ndindindi official Zuchu, ngoja na mimi niende Gamboshi kwa wazee wangu, haiwezekani tarehe 14 anakosaje sasa? Bwana, siwezi kukosa.
Okay. Kwenye shule kama hiyo.
Anasema kwamba haiwezekani tarehe 14 kukosa ise, naanzaje kukosa?
Sawa.
Naanzaje kukosa hii hashtag Mahaba Ndindindi.
Sawa. Kwamba naanzaje kukosa kwenye event ya Zuchu?
Maana unaona jamaa anavyo promote.
Ameshakuwa mwanafamilia.
Alafu Juma Lokole akaja akasema kwamba wewe ni ndugu yangu kabisa, ndugu yangu mimi, ndugu yangu mimi.
Tayari sasa. Na kisha yaani Juma Lokole na fly.
Acha.
Yaani Juma Lokole ndugu yangu.
Anasema wewe ni ndugu, wewe ni ndugu yangu.
Juma Lokole unajua yaani katika kitu ambacho Juma Lokole ana fly ni kumuona Harmonize anateseka. Si kwa nini? Unajua juzi kipindi Country Boy katoka, Juma Lokole akaja kuonekana kuna Country Boy. Umeona? Yaani anapiga ni story ni nini, anapiga wanajenga nini. Akasema sasa Juma Lokole anakuwa na unafiki fulani.
Kwanza alianza kumposti sana.
Alikuwa anamposti sana.
Sasa hivi akaonekana juzi yuko kwenye ndege akasema yani Country Boy ni
Yaani Anakula maisha toka ametoka si ni kwenye kundi si ni si mambo ni moto.
nitoka we huru.
Tena yani akiona tu Harmonize ameharibikiwa kitu. Leo hii hata Biliana akiachana na Harmonize, Juma Lokole anakuwa rafiki wa Biliana. Chap mara moja. Kajala aliachana na Harmonize, Juma Lokole akaanza kumpost Kajala. Na anakwambia yeye ndio kipindi ameachana tu alianza urafiki na Kajala kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wapatani na Kajala kwa sababu Kajala alitembea na mpenzi wa Esma, kwa akawa amemchukia na yeye. Kwa sababu kwamba nisikuwa na urafiki na Kajala kwa sababu alikuwa anatembea na mpenzi wa dada yangu, wa rafiki yangu. Kwa hiyo nikawa na mimi namchukia. Kwa hiyo leo hii
Kwa hawa wanawake kumbe wanakuaga na wengine ambao hatuwajui.
yes, ndio zamani maana yake hiyo ni kisa hiyo historia ya zamani maana yake yani alitembeaga na wakamchukua akawa mmaini.
Ni zamani.
Kwa hiyo unakuta hata pia Kajala mpaka sasa hivi na Esma hazikui hivi. Kwa sababu washachukuliana, sio unajua mambo kama hayo. Kwa hiyo Esma yani Juma Lokole akaanza kupatana na Kajala kwa sababu tukatoka kwa Harmonize. Kwa hiyo hii Biliana ikisemekana tu kaachana atakuwa rafiki. Sara sasa hivi ni rafiki wa Juma Lokole kwa sababu yani unaona ni mshikaji fulani anapenda ni Harmonize yani asheki fulani hivi. Kwa hiyo bado kuna yechi baba ametoka naye mwamba.
Wewe ndugu yangu.
Ni wewe ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo anatamani hata ambaye anamcheka si mara anamtania hata Angela. Angela leo akichomoa pale anakuwa rafiki yake. Angela huyu umejua. Yani anachotaka ni kumuona Jeshi anapata miweweseko fulani hivi. Yani kwenye maisha yake mpaka aje naye akirudi WCB Harmonize ndugu yetu huyu. Yani anachotaka tu wawe chini ya, ama lakini maisha yako hivyo, lazima kila mtu apambane kivyake. Unajua kuna moments ambazo alikuwepo pale, lakini unaweza jua pale alikuwa pale labda alikuwa anafikiria ni kwamba mimi baada ya muda fulani na mimi nitakujaga nisimame mwenyewe, vitu kama vile.
Nitachomoka.
Kwa hiyo aweza akafanya kazi akawa kwake tu siku zote maisha yake yote mpaka anazeeka na kufa? Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa kuna kipindi unafaa amefanya pale akasema sasa mimi nitakuwa nijitegemee, unaona. Lakini sasa jeshi nani Juma Lokole yeye anatamani kwamba mshikaji yani hata wasanii wote wamkimbie, hata Ibra aje na WCB anakuwa mshikaji mzuri sana wa Juma Lokole. Sasa hapa namwambia H Baba ndugu yangu kabisa tena wa damu, anafurahi tayari sana.
Huyu anasema kiheshimu sana kiungo cha mwili wako kinachoitwa tumbo. Tumbo bwana.
linaweza kukupa fedheha ukasahau behind ulizungumza nini. Ila Simba kiboko ya kupokea masinichi yote kuanzia Diva na wafuasi wake wote wakina Mwijaku. Sasa haya sasa hivi tena ichimama huyo usafini. Njaa, njaa, njaa ni mbaya sana.
Kweli. Nilikumbusha mbali sana Diva. Unajua kweli of course yani hao hata kina Diva waweza kumcheka hata hichi baba. Yani tukao ungane wa support. Wa support each other. Kwa sababu yani Diva alikuwa ni miongoni mtu kama mtu nini? Huwezi kumfikia Alikiba, Alikiba. Baadaye Alikiba ndiye akaanza kupondewa. Yani dunia tumeje?
Huwezi kufikia Harmonize, the best artist, ana hela.
Harmonize ni nini ndo? Hasa kweli ndo best artist, ana pesa, ameinvest hapo na akili create. Yani mimi kwa kweli namuita kama role model wangu kwa sababu anashiriki vitu vingi. Ni leo hii ayuko kwa Mondi anasema kama ni best artist duniani, Diva the Boss. Yani unaona kabisa kwamba yes unaishi na watu lakini unafiki mwingi yani. Yani Mondi mwenyewe anaamini kabisa hata akiita watu wafanyakazi wake wote. Anambia la Diva wewe ni mnafiki lakini basi tunaishi tuna wewe. Fulani wewe ni mnafiki, unakumbuka kitu cha kuniambia hivi na hivi lakini tunaishi na wewe. Na wapotezeaga tu yani na wachukua tu poa. Kwa sababu ukianza kujifikiria nishe kumtukana mshikaji afu leo hii ndo mimi tena niko chini yake yani, lakini kwa namwambia hajui chochote, hana hela, ni maskini. Leo nampigia bosi, mshahara umetoka, nitumie basi hela, vipi hela sijaona kwenye account. Yani sasa hivi tena ni wakati nilikuwa namchukulia kama ni mtu ambaye hana pesa nini. Maisha yanabadilika sana. Wasema kwamba you never know, hujui kesho. Only God knows. Mungu tu ndo anajua kesho yako.
Nimeongea na Kiingereza ili tuelewane zaidi.
Yeah, lazima kidogo tu tuweze kuelewana watu wa kimataifa kwa sababu unajua kuna mashabiki all the way from Takei, si mara wapi, Taiwan. Kwa lazima kidogo mjue. Nobody knows. Kwa anayejua.
Mwingine sasa kwamba ndugu yako Kasalenda Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mpe siti huyo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hivi nikionacho mimi ni kweli au macho yangu?
Kwamba baba karudi. Au akaunti imehakiwa kama Alikiba ilikuwa anacheza nyimbo za Wasafi, wakasema kuna tatizo hapa.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole huyu jamaa amepata followers since ampost Diamond. Ampe heshima yake Mondi bwana.
Pata followers wengi. Wanazidi kuongezeka.
Kwa sababu kwamba ndugu yako Shobo Dundo sana, wanasema riziki popote nyoo, mtoto cheche sana huyo. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba Juma una nini lakini? Sasa kwamba Juma Lokole huyu mtu anachekesha sana ise, nyie njani mbaya. Hii.
Na visasi, unajua mtu sio anakuwa sasa sio njaa, ile anataka alipize kisasi kwa mtu.
Alipize kisasi.
Sasa hivyo visasi ni vibaya sana. Mungu amekataa vyote, visasi, unafiki. Katika maandiko matakatifu
Kwamba anafanya kitu fulani ili amkomoe mtu fulani eti.
anafanya hivi ili kuweza kumuumiza mtu fulani aumie, ajisikie vibaya.